To my channel. And also press this bell icon.
Wameferi kushambulia, wameferi kuifungua defense ya MC Alger. Hawa jamaa walikuwa intact nyuma kwenye eneo la kuzuia, muda mwingi wacheza kwenye zone yao, wakawacha Yanga wacheze mpira wajisikia, mwisho wa siku naona wamefanikiwa. Niwaambie tu Simba ndio role model wa mpira barani Afrika. Leo naona niliwaambia, wasi juzi nilikwambia Yanga aende kokote.
Tuliongea mengi sana.
Nilikwambia Yanga aende kokote, umekubali?
Tuizungumzie sasa Young Tuzungumzie Young Africans leo.
Hawezi kwenda kokote yale watu.
Mwalimu Ramovic amefeli wapi? Namna alivyoanzisha kikosi chake watu wengi sana walaumu kwa nini Pacome akae benchi na Kennedy Musonda aanze. Kwa wewe mwalimu leo Ramovic amefeli?
Ameferi kuna kuchagua kikosi, bana good selection ya kikosi, lakini pia ameferi na magari ambavyo anaweza akaifungua defense. Unajua hao wamekuja na away approach game, maana yake ni kudefense kwenye eneo la nyuma. Sasa kama wanazuia wanne mpaka watano kwenye eneo la nyuma, katikati wanacheza wanne mpaka watatu kwenye eneo la katikati, huku kuna flanks pembeni wanacheza winga au short, ambako wakishambuliwa wanarudi nyuma wote katikati wanakuja hapa. Sasa kama wote wanarudi kwenye eneo la mwisho, ina maana kule mbele kunakuwa kuna watu watatu, Pacome, Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda na Prince Mpumelelo Dube kwenye eneo la juu. These wachezaji tisa. Kwa hiyo ni ngumu kufanyaje? Ni ngumu kuifungua defense kwa sababu wanakuwa kwa intact, huwezi kupitisha mpira kwenye eneo la katikati. Hapo ndipo ambapo Yanga wameferi.
Young Africans walitakiwa kuimaliza mechi mapema na amezungumzia kipindi cha kwanza.
Kabisa, takiwa wapate mechi cha kwanza. Ukiangalia wamecheza nafasi nne za wazi ambazo zote wameshindwa kuzitumia kupata goli.
Sawa, Chadrack Boka kwa namna mashabiki wamereact sana kwa maamuzi ambayo ameyafanya. Kwa upande wako Dokta, wewe amewakosesha Young Africans magoli kwa namna ambavyo umemtazama dakika zote 90.
Sio Black Chadrack Boka tu, ilikuwa Yanga nzima waweze kushinda kwa sababu kama Chadrack Boka ametengeneza nafasi, yes, sio forward, yani kumbuka ni beki. Kama beki ametengeneza nafasi, wewe forward ulikuwa wapi? Ametengeneza nafasi ya wazi, ameshindwa kuimalizia. Forward umetengeneza ngapi? Kwa basi kuma wajilaumu klabu nzima, kwa sababu kama nafasi imetengenezwa nne, nafasi umeshindwa kuzitumia, nini cha kufanya? Kwa hiyo ni kutumia nafasi kadi ambavyo unaweza kuzitumia. Unaona alipoingia Chama, Chama ameingia, nafasi zikapatikana, nafasi kama tatu mpaka mbili kwenye eneo la juu.
Clatous Chama.
Ina maana kama kuna good clinical finisher labda kama Mayele au nani, ingekuwa rahisi kumaliza kwa sababu tayari mpira uko kwenye, you have the ball, ina maana in possession, una mpira kwenye eneo la box, ni wewe kuopt kupiga kwenye far post, near post au pembeni ili uscore. Lakini unapokosa nafasi ya kufunga, maana yake unaweza kuchezewa rafu ikawa matuta. Kwa hiyo una option nyingi. Kwa mfano mtu mwingine kama Chama pale alikuwa na option zaidi ya kupiga. Aitoa pasi moja ikawa akazunguka akataka kushoot. Angeingia kwenye box angefanywa madhambi, referee anatenga. Lakini wameshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo obvious nilijua watu lazima watatoka kwa sababu mpira unachezwa sio mdomoni. Mpira unachezwa kwenye pitch. Ukiangalia kwa mfano mwalimu Ramovic angemuingiza Chama mapema. Yaani Chama angeingia dakika ya 50 au 60, nusu saa.
Yaani angeingia pamoja na Pacome, unachomaanisha?
Yes, yani wangeingia mapema. Ina maana hii hawa jamaa Yanga kwa nafasi ya kufunga kama Chama angeingia kwa sababu gani? Chama ni creator. Anatengeneza nafasi, ameingia ametengeneza nafasi tatu. Si umeziona? Yes, nafasi tatu zimetengenezwa baada ya yeye kuingia. Lakini bila kuingia ni nafasi mbili tu ambayo ni Boka ndo amekosa goli. Unaelewa? Eneo ambalo Dube anacheza ni central striker, lakini anakimbia eneo anacheza pembeni. Kwa hiyo Pacome anavyo drive mpira, Aucho anapopeleka mpira mbele haimpati Dube kwenye eneo lake central position kama namba 9, inamkuta hayupo, yuko pembeni. Yule beki namba 5 captain anajitawala, anaokoa.
Unachomaanisha kwamba ushindi Young Africans kuto kupata ushindi leo, mbinu za mwalimu pia zinachangia.
Yes, kwa sababu sikiliza kwambie, wewe umepewa kama central striker kwa mfumo wa 4-2-3-1. Uwe mtu wa mwisho, ukiwa mtu wa mwisho kule mbele, maana wao hawawezi kujitawala kwenye eneo lao. Watazuia of course, lakini sio muda wote, kwa sababu kuna mtu wa mwisho ambaye akitoa mpira, mpira si unakaa, atawapa pressure nyewe wapinzani. Sasa huyo mtu wa mwisho hakai kwenye natural position, anahama, hakai katikati. Akihama hampi nafasi, anampa nafasi beki ya kujitawala kucheza mpira ambayo ameuzoea. Ndio hicho ambacho amefungwa. Kwa hiyo tactical approach mwalimu Ramovic Sidi imemwangusha, lakini pia machaguzi ya kikosi, anza na yupi, anza na yupi, pia nao pia imemfanya aweze kudoa. Leo Yanga imekuwa kama kitumbua cha Kariakoo.
Yanga imekuwa kama Kwamba unamaanisha nini ndio?
Kitumbua cha Kariakoo. Si imeferi na nilikwambia hawezi kupita hapa.
Ni anguko kwa Young Africans kuto kufuzu kuelekea robo finali.
Sio anguko, kwa sababu kuferi kwa group kama ile hajaferi Yanga Afrika peke yake. Hata TP Mazembe pia wameferi na timu zingine pia wameferi. Unaelewa? Kwa hiyo kuferi sio mwisho kwa kuanguka kwa Yanga, isipokuwa ni sehemu ya mchezo ambao tumeona umechezwa, ameshindwa kupata alama. Unaelewa? Kwa hiyo kuferi hata TP Mazembe pia kaferi na wengine wameferi, Six Function wameferi, Bravo pia nao wanaferi. Kwa hiyo kuferi ni kawaida, lakini leo walipaswa wamalize. Na kasi nilisema kuna possibility ya asilimia 40 Yanga kufanikiwa leo, na wale walikuwa na possibility ya asilimia 60 wanakuja matokeo aina Mbili. Maana yake washinde au wa draw. Nikasema tusiingie tuseme kwamba wao Yanga wana asilimia 100 ya kufanikiwa kwa sababu on paper hawa wanahitaji tu draw. Kwa hiyo Yanga itakiwa aingie aseme mimi nataka matokeo huu mchezo. Unaona vizuri? Asionekane kama amekwenda kushinda, lakini ameingia kwenye kucheza mchezo as if kama tayari ameshashinda.
Young Africans ambao tumeiona mechi ya TP Mazembe na Al Hilal sio hii ambayo tumeiona leo, Doctor.
Hawa jamani wagumu. Unajua Waarabu wana tekniki nyingi. Umeona leo wanapoteza mpira, wanafanyaje? Hizo ni mbinu za uwanjani ambazo zinasaidia kupoteza mpira na kushinda game. Wamekuja kabisa, wanajua hapa sio nyumbani kwetu. Obvious Yanga atajaza mashabiki wengi, kutakuwa kuna atmosphere tofauti. Wanafanyaje? Wapo yatima. Wacheze mpira aina gani? Ndio huo mpira wa kukaa nyuma. Wanashambulia kidogo, wanarudi wote nyuma. Wanashambulia kidogo, ndio tactical approach ambayo wamekuja nao hawa. Na wao yes imewasaidia. Unaona muda mwingi wako eneo la nyuma. Sasa nyie baada ya kufanya build up press, mwanze build up haraka haraka, transition haraka haraka, msogee kwao. Mnaanza zile moja moja moja, mbili, tatu za mashabiki washangilie. Hazisaidii. Unaona wapiga piga moja moja, mwisho wa siku wamequalify MC Alger, wameenda hatua inayofuata. Kwa hiyo sisi tunabakia kuwa Simba Sports Club, ndio tunabakia kuwa baba wa taifa hili na mkombozi sahihi na wa taifa hili ambalo mwaka huu linaingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kikubwa kwamba niwaambie tu, juzi wewe nilifanya wewe interview nikamwambia Simba ndio role model wa vilabu barani Afrika kwa ukanda huu wa CECAFA. Sisi ndio tunabakia kuwa wakubwa na baba, kwa sababu pekee yetu tumebakia. Tumeanza wengi, tumeanza wengi, tumeanza wengi, mwisho wa siku alibakia nani? Ni Simba Sports Club peke yake.
Huu ndio wakati wenu, Doctor.
Huyu ndio mwanaume, mwanaume wa kweli ambaye unaweza kumwekea mke, kubeti mke na mke asiliwe, unaweza kumwekea nyumba na nyumba isiondoke.
Huu ndio wakati wenu na nyie. Young Africans kama wangeshinda leo wangemishusha kwenye ile ubora pale, Dr.
Sio kweli, sio kweli.
Mo.
Wao wana point 31 CAF ranking, sisi tuna point 39.
Namna ambavyo
Maana yake hata wangeshinda leo wangekuwa na point 36, wangeingia kwenye top 10. Na maana wangekuwa nafasi ya 9, wasingekuwa nafasi ya 6 au ya 5. Sisi tunawashinda. Umeelewa? Kwa hiyo yule ambaye kwa sema hivyo alikuwa anawadanganya, alikuwa anadanganya, hajui mpira. Bahati mbaya na nyinyi waandishi wa habari mnadanganya, mfuatilii. No data, no right to speak. And if kama unataka data, unataka kufanya research. Ukifanya research ndio unafuata nini? Data. Yanga na alama 31. Leo wangeshinda wakapata alama 5, zingekuwa 36, wangeingia top 10 ya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo wangeingia nafasi ya 9 kutoka nafasi ya 13.
mna mchezo wenu kesho, Dr. Mo, wa kumaliza kundi na Constantine.
Wa kujifurahisha, sema kujifurahisha. Rudia, sema kujifurahisha. Sema kujifurahisha.
Mna mchezo wenu kesho wa kutimiza kundi na Constantine.
Wa kujifurahisha.
Dr. Mo.
Wa kujifurahisha. Tuendelee.
Ni mchezo wa pengine kwako wewe sasa, leo wapinzani wamefungwa kwenye nyie, pengine kesho ndio siku yenu ya kujidai.
Wa kujifurahisha, tuendelee. Sisi tayari tuna raha. Nilishawaambia siku ile tangu Yanga, tangu Simba amefuzu away pale Angola dhidi ya FC Bravo ni Makuizi. Niliwaambia jamani, sisi ndio timu pekee ambayo tuna uhakika tumeenda tumequalify na raha tumeianzia hapa. Wenzetu mpaka dakika hii hawana uhakika. Nadhani mmeona walikuwa pia calculator na calculator lazima expire. Umeona calculator lazima expire. Watu wanakuja kukuta mezani pale, mwisho siku hajafanya kazi. Simba Sports Club iheshimike. Haya mashindano sisi ndio mabingwa. Tumeingia mara 7 robo finali mfululizo. Yaani juzi washinda ya Bravo, tumeingia mara 7 mfululizo. Ni rekodi ambayo haijawahi kutokea. Waandishi wa habari kawaambia Tanzania kwamba hii rekodi ambayo ametengeneza Simba ni rekodi ya Afrika haijawahi kutokea, mara 7 mfululizo robo finali ya mashindano ya CAF Champions League mara 4, CAF Confederation Cup mara 3. Hakuna mwanaume amefanya. Unaona? Leo naona wenzetu hapa kamasi zimewatoka mpaka dakika hii wametaka kunipiga pale. Si umeona wanataka kunipiga?